Yule Mungu mwenye nguvu aliyeshinda kifo na mauti, aliyetoa mamlaka kutoka mbinguni na duniani, akapewa mamlaka yote. Yuko hapa, nasema yuko hapa, njoni muone Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko hapa. Natangaza kukamata anga, natangaza kutawala anga hili. Wachawi hawezi kutawala, kanisa linatawala, nguvu ya Mungu inatawala, Yesu anatawala, Bwana wa utukufu anatawala. Haleluya! Hebu tusome Mathayo 6:7. Soma Mathayo 6:7. Mathayo 6:7. Marko 6.
Tasoma. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akaanza kuwatuma, akawapa amri juu ya pepo wachafu wachafu. Tuko hapa kwa sababu Yesu ametutuma na ametupa amri juu ya pepo wachafu, wakaanguke, wasitambae, wasitande, maana walitamba, walikamata hili anga. Ninaona mabadiliko ya Michungwani, ninaona waganga wachawi sasa wanagugumia, sasa wanagugumia. Kwa ajili Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Twende tena Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo 10 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmetoa bure, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa ya mishipi mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala filimbi, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu, na ifikirie, la kwamba istahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Amani, tumekuja kuleta amani, tumekuja kuleta amani. Walioteswa na waganga na wachawi, leo tunakuja kuwaweka huru. Na Bwana akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ulikuwa upumziki, unateseka, tumeleta pumziko la kweli. Pumziko la kweli liko kwa Yesu. Pumziko la kweli tumeleta, maana Bwana wa amani yupo. Mfalme wa amani amesema, mkiingia mkiona kuna amani, acheni amani humo. Kama hawataki amani, amani yenu iwarudie. Tunasema amani ya Kristo ikatangaze. Tunatangaza amani katikati ya Michungwani, tunatangaza amani kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Amani, amani ipitayo akili zote za wanadamu iko mahali hapa. Tunamtangaza Yesu, tunatangaza habari za ufalme wa Mungu, tunatangaza habari za Kristo amfufuka, tunatangaza waganga wachawi hawana nafasi, tunatangaza amani. Wewe uliyeteswa na mengi, umeteswa na magonjwa, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Hatujaja kutangaza imani ya uzi, imani ni bure. Pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo. Michungwani ukawe salama. Tunatangaza amani, amani ya Kristo ikatawale. Tunalita jina la Yesu, tunalita jina la Yesu.
Jina ile amani inakuja, amani inakuja, utulivu unakuja. Wewe umehangaika na magonjwa mengi, tumekuja kuponya magonjwa, kufufua wafu, takaseni wenye ukoma. Wewe umeteswa na mengi, umeteswa na magonjwa ya kinywaji, uko